Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Baada ya wengi kuelewa vizuri kusuka mnyoosho, leo tunaingia kwenye hatua nyingine na ya kipekee, kusuka mbenjuo. Mbenjuo ni mtindo unaosukwa kwa upande mmoja. Ni staili inaongeza haiba na mvuto na inakupa nafasi ya kuonyesha ustadi na ubunifu wako kama msusi. Kumbuka, kujiamini, mazoezi ya mara kwa mara na usubutu ndizo silaha za kukamilisha safari hii ya ususi kwa mafanikio. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta kwenye nywele zako, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji, hasa hasa mafuta ya nazi. Unapopaka mafuta, hakikisha mafuta yamekolea kwenye nywele zako vizuri ili mtindo uonekane vizuri. Baada ya hapo, natakiwa upake maji ya karafuu. Maji ya karafuu kwenye nywele yana faida nyingi, ikiwemo kukuza nywele, kufanya nywele kuwa nyeusi, kuondoa mba na kuondoa miwasho kwenye nywele. Pia yanajaza nywele. Unakuwa unakata mstari na kupaka kwenye ngozi ya kichwa. Maji haya hayanuki, pia hautakiwi kuyaosha baada ya kupaka. Unatakiwa uyaache kama unavyopaka mafuta. Utakuwa unakata mstari na kupaka kichwani kwako kwenye ngozi mpaka nywele zako zote ziwe zimepata maji ya karafuu. Ukimaliza utamasaji kichwa chako ili maji yako yaingie vizuri. Kisha utachana nywele zako vizuri, na kwenye kuchana uwe unatumia chanuo la plastiki. Chanuo la plastiki halikati nywele. Kama mtu ana nywele nyingi, unatakiwa uwe unazishika kwa juu kisha unazichana. Hiyo inarahisisha kutokata nywele na pia kutokumuumiza unayemchana. Kisha utaenda kukata mstari sehemu yoyote ile, kwa kuwa ndo unaanza, unakata mstari mfupi, na mstari unaokata hapa ni mstari wa pande moja tu. Nywele tunayoshughulikia ni hii, kwa hivyo hizi nyingine utazifunga. Jinsi ya kuanza kusuka, unatoa kanywele kamoja kama haka kadogo kale kambele, kisha kwenye hako kanywele unakata vinywele viwili. Yaani kwenye hiyo nywele moja uliyoitoa unatakiwa ukate vinywele viwili. Kwenye hivyo vinywele viwili ulivyovikata unaviweka mkononi, kamoja kataanza kwa kulala pale katikati. Kakilala katikati kama hivi, hii nyingine unakuwa umeishika kwa mkono mwingine. Ikilala kama hivi, unaenda upande wa pili. Hii nyingine kumbuka imekaa huku inashikiliwa na kidole gumba na kidole cha kati. Alafu unaenda kuchota nywele nyingine, mkono wako wa kulia unaileta katikati. Kabla ya kuileta katikati, itapokelewa na kidole gumba na kidole cha pili cha baada ya kidole gumba. Ile ya katikati itatoka na kurudi huu upande uliochota nywele. Ikirudi namna hii huu upande uliochota nywele, hiyo uliotoka kuichota saizi ambayo umeishika kwa kidole gumba na kile cha pili, ndiyo inakuja kulala katikati kwa wakati huo. Ukilaza katikati, kumbuka ile ya kwanza ulikuwa haujaitoa wala haujaisuka, ndiyo wakati huu unaileta na kuilazia upande wa pili. Kisha katikati itatoka na kurudi upande ambayo hiyo nywele ya kwanza imetoka. Ile ya kwanza itakuja katikati kwa muda huo. Unaenda tena upande wako wa mkono wa kulia, unaongezea nywele kidogo, unachanganya na ile ambayo ulikuwa umeshaiweka upande wa pili, kisha unaileta katikati kwa muda huo. Katikati kumbuka kulikuwa na nywele, na huu mkono mmoja utakuwa unashika nywele mbili kwa wakati mmoja, yani kwa kutumia kidole cha kati na kidole gumba kinashikilia nywele ya kwanza, na kidole kinachofuata kidole gumba na kidole cha pili kinashika nywele ya pili. Kwa hiyo utatoa ile ya katikati na kuirudisha mkono wa kulia, alafu utaruhusu nywele iliyoshikwa na kidole gumba na kidole cha mkono wa pili kuja katikati.
Alafu ile iliyoshikwa na kidole cha katikati ndiyo itakuja kumalizia juu kwa wakati huo. Zinakuwa zinapinduka, yani ile iliyoshikwa mara ya kwanza ndio itakuwa ya mwisho kwenye kusukwa, na ile iliyoshikwa mara ya pili ndiyo itasukwa kwa mara ya pili, na ndo maana inaitwa mbenjuo, yani inabenjuka. Hii ulioishika ya mwisho unaimalizia ya kwanza. Hii ulioishika ya kwanza ndiyo utaimalizia kuisuka kwa mara ya mwisho. Naomba uniangalie. Ukishatoa nywele ya katikati, hii ya pili inakuja katikati, alafu ile iliyokuwa ya kwanza ndio inakuja kumalizia kwa kupinduka. Halafu unaenda tena kurudia process ile ile. Unachukua nywele au katikati inakuja upande wa pili, inashikwa na kidole gumba na kidole cha katikati. Ukilaza ile ya katikati, unaenda kuchota nywele ya upande wa pili huku sehemu ambapo unachota nywele. Ukiileta mkono wako wa kushoto, utaishika kwa kidole gumba na kidole kinachofuata baada ya gumba, kidole cha pili. Kumbuka hichi kidole cha katikati kina nywele ya kwanza na hichi kidole cha pili kina nywele ya pili. Kwa hivyo ile ya kidole cha pili utaileta katikati, alafu ile ya kidole cha kati ndiyo itakuja kupinduka kwa mara ya mwisho. Yenyewe ndio itakuwa inafunga nywele yako. Kipenzi changu, kama haunielewi ninavyoongea, naomba uangalie jinsi video inavyoenda, naamini utaelewa kitu. Na usipoelewa naomba urudie na kurudia, na kama hujaelewa zaidi naomba uniulize, nitakuelekeza. Unaposuka mbenjuo unatumia upande mmoja tu, yani unachota nywele kwa upande mmoja, hauchoti nywele kwa pande zote mbili. Unakuwa unachota nywele kwenye upande wa kulia, au kama mkono wako unasuka kwa mkono wa kushoto, vyovyote. Kwa hiyo hapa nachota nywele kwa upande wa kulia, alafu ile nywele niliyochota kwa upande wa kulia inakuja kushikwa na mkono wa kushoto kwa kutumia kidole gumba na kidole cha pili. Ukiileta pale kwenye kidole gumba na kidole cha pili, unatakiwa wakati huo uilete katikati. Ukiileta katikati, ile ambayo itabakia mkononi kwenye mkono wa kushoto ndiyo itakuja kufungia wakati huo. Alafu ya katikati itakuwa inatoka na kwenda upande wa kulia tena. Kipenzi changu, kama inakuia ugumu, naomba uendelee kutazama namna nitakavyosuka nywele ya pili na ya tatu. Naamini kuna kitu utazidi kuelewa. Utasuka nywele yako mpaka mwisho, na ukiona imeanza kukuchanganya utaikata na kufunga mkia. Usifumue nywele hata kama umekosea, epuka kufumua nywele. Funga mkia hapo hapo ulipokosea. Tunasuka nywele ya pili, unakata mstari wako vizuri, kisha utachana nywele ambayo unataka kuishughulikia. Baada ya hapo unaandaa vidole vyako, kisha hii nywele unaisogeza upande mmoja ambao utakuwa ndo unachotea. Unatenga kanywele kamoja, alafu unakagawa mara mbili. Ukishatenga kanywele kamoja ukakagawa mara mbili, utaanza na kale kapili yake unakaleta katikati. Alafu ile pale katikati unavyoileta nywele ya pili, unaweka kidole gumba cha mkono wa kulia kuzuia ile ya katikati. Halafu unaenda tena upande wa pili, unachota kanywele kadogo, unatakiwa ukalete katikati. Kabla ukaleta katikati, ya katikati itatoka na kurudi huo upande wa kulia. Kisha ile ya kwanza kabisa ambayo ulikuwa umeichota ndiyo utaileta pale katikati namna hii. Kisha unaenda tena upande wa pili, unachota kanywele kadogo, unakaleta mkono wa kushoto. Ukishakaleta mkono wa kushoto unatakiwa ukalete katikati. Ile ya katikati inatoka na kurudi mkono wa kushoto.
Wakati huo ile ya kwanza ndiyo itakuja kufunga kwa kubinua. Yaani ikija kufunga pale katikati itakuwa inaibinua nywele, yani inaipindua, kutokana na kwamba upande wa pili unakuwa hauchoti nywele. Kwa hivyo ukileta kwa pale katikati lazima itabinua, inakuwa yenyewe ndiyo inafunga nywele yako. Narudia tena, unachota nywele upande wa kwanza, unaileta katikati namna hii, kisha ile ya kwanza ya upande wa pili unaibinua kwa kufunga. Hii ni namna nyingine ya kusuka kama umeshindwa kuelewa kwa maelezo ya namna ya kwanza. Yaani unachota nywele upande wa kwanza unaileta katikati, alafu nywele ya mara ya pili ndiyo inakuja kuingia katikati kwa wakati huo. Alafu ile nywele ambayo ilikuwa haijachotwa ulikuwa umeishika mwanzoni kabisa, yenyewe ndio inakuja kufunga kwa kubinua. Kipenzi changu, unavyoendelea kuangalia video hii, naomba usisahau kusubscribe kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Unachota nywele mkono wako wa kulia, unaileta katikati. Kumbuka mkono wako wa kushoto wakati huo utakuwa na nywele moja. Unaileta katikati na unachukua ile ya kwanza ambayo ilikuwa mwanzoni kabisa, inakuja kufunga kwa kubinuka. Yaani ukiweka katikati yenyewe inabinuka, yani itafunga tu yenyewe na utaona mbenjuo wako umetokezea. Naomba uniangalie tena, narudia kwa ajili yako. Utakata mstari mmoja, kata tu mstari mfupi ili usije ukakuchanganya. Kisha unachana nywele yako vizuri. Baada ya hapo, hatua inayofuata inatakiwa utenge kanywele kamoja. Hako kanywele kamoja uliko katenga, inatakiwa utoe nywele mbili ndani yake. Ukishatoa nywele mbili, ya pili yake ndiyo itaanza kwa kulala katikati. Alafu utachota tena upande wa kulia wako nywele kidogo, ile ya katikati inatoka na kurudi upande wa kulia. Alafu ile ya pili ulioichota inakuja katikati, alafu unakuja kufunga na nywele ya kwanza ambayo ulikuwa haujaiweka katikati. Ile ya kwanza ndiyo inakuja pale katikati na inakuwa imefunga mzunguko wako. Narudia, unachota nywele ya upande wa kulia kwa sababu upande wa kulia ndio kunakuwa na nywele. Unachota nywele kidogo, unaileta katikati. Ile ya katikati inatoka na kurudi upande wa kulia, alafu ya kulia inakuja pale kufunga katikati. Unachota nywele upande wa kulia tena, unaileta katikati. Unaizuia kwa kidole cha pili kabla haijaja katikati. Wakati huo utatoa katikati na ile uliyoichota itakuja katikati, alafu unakuja unafunga kwa kidole, unakuja unafunga kwa nywele ile ya kwanza. Unachota nywele tena upande wa kulia, unatoa ile ya katikati, alafu hiyo unakuwa umeisubirisha kwa kidole cha pili na kidole gumba. Ukileta katikati unakuja kufunga na ile nywele ya kwanza yake. Ni rahisi sana kipenzi changu, utasuka hivyo hivyo nywele zako zote. Kipenzi changu, kama haujaelewa naomba urudie tena na tena, na kama haujaelewa naomba niandikie hapo chini kwenye comment ni sehemu gani imekuwa ngumu, nitakuelekeza tena na tena. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment ambacho hujaelewa au ambapo umeelewa.
Pia kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.